Akiwa mkoani Ruvuma, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ametembelea na kuangalia ujenzi wa skimu ya umwagiliaji iliyopo katika kata ya Mukulu wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo baada ya kuangalia ujenzi huo, Mheshimiwa Bashe hajaridhishwa na kasi ya ujenzi wa skimu hiyo na amemwagiza mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Bwana Raymond Mndolwa kuvunja mkataba na mkandarasi wa kampuni ya Muungano General Enterprises, kampuni ambayo inajenga skimu hiyo, kwa kufuata taratibu za kimkataba, huku akiagiza ndani ya siku 30 kutafuta mkandarasi mwingine ambaye atajenga skimu hiyo.
Kwa cha kwanza mimi sijui sheria, sijui nini. Yule nilikuwa nauliza mkandarasi nani? Wewe ndio mwenye kampuni?
Mkurugenzi.
Mwenye mali? Ndio wewe, eh? Hii kazi hamwezi kuifanya.
Sawa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Tafuteni mkandarasi mwingine wa kufanya hii kazi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Na huyo mkandarasi atafutwe in a very short period.
Sawa mheshimiwa.
Sijui mtaangalia mambo yenu ya procurement, sijui nini. Mimi nataka in a 30 days, siku 30 mkandarasi awe site.
Sawa.
Nataka mkandarasi ambaye atafanya kazi kiangazi na masika. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Wewe huna huu uwezo. Hamwezi kuufanya hii kazi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa? Alafu la pili, Ray, mimi sitaki hizi story tunazoambiana kwamba tunabebana tu kwa sababu tu sisi ni Watanzania. Umenielewa? Mpe mkazi Mtanzania kama ana uwezo. Hana uwezo usimpe kazi kwa hoja ya Utanzania. Irrigation imekuwa chaka la watu kwa muda mrefu sana. Huyu bwana vunjeni mkataba ndani ya siku 30, tafuteni mkandarasi mwingine aje take over hii kazi. Tusipotezeane muda.
Awali mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Bwana Raymond Mndolwa amesema mkandarasi ambaye anajenga skimu hiyo, kampuni ya Muungano General Enterprises, haina vifaa vya kumaliza ujenzi huo, hali iliyosababisha kasi ya ujenzi huo kusuasua.
Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa makandarasi hawa ambao tunaita ni wenzetu local contractors wa level ya katikati ni ukosefu wa vifaa kutendea kazi. Sasa mfumo wa manunuzi unawa qualify kwa sababu wanatumia paperwork, ni makaratasi. Lakini mimi kuthibitisha kama huyu mkandarasi anasema ana excavator, siwezi kuthibitisha. Huyu mkandarasi anatakiwa kuwa na excavator, awe na bulldozer, awe na rotaboza, awe na roller compactor, awe na tipper tractor 15, awe na concrete mixer, awe na supervision cars mbili. Huyu mkandarasi hapa hana hata kimoja hivi ninavyozungumza. Huyu mkandarasi anatakiwa kuwa na key personnel site, site engineer mmoja, land surveyor mmoja, civil technician wawili, site performer wawili. Ana engineer, site engineer mmoja, ana surveyor mmoja, ana technician mmoja, ana civil mmoja. Kwa changamoto ya kwanza ni hata yeye kutimiza wajibu wake kama contractor anashindwa kwa sababu ya mapungufu aliyokuwa nayo kwenye kampuni yake.
Kwa upande wake Bwana Matias Matigita ambaye ni mkandarasi wa kampuni ya Muungano General Enterprises ambao anajenga skimu ya umwagiliaji iliyopo katika kata ya Mukulu wilaya ya Songea mkoani Ruvuma amesema licha ya yeye kukubali ukabidhi mradi huo kama waziri alivyoagiza, lakini waziri amepewa taarifa ambazo sio sahihi.
Nimechukulia kwa sababu amepewa wrong information toka alikotoka. Halisia sio. Mimi nimeanza kazi mwezi wa 11. Miezi miwili hii kazi imefanyika. Na shida tu injinia wa mkoa sio mtu wa kazi. Kishasema serikali unafanya. Si unaelewa? Unataka tubishane kwamba mimi siwezi. Tatekeleza.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.